Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Mwalimu kama mwalimu wa neno la Mungu, vipi?
Ndiyo. Ah, safi.
Kuna usalama huko?
Usalama upo bwana.
Usalama upo?
Usalama upo.
Bandari yetu ipo pia.
Eh. Nini?
Sasa Mwakilembe,
Eh.
wanasema Waswahili ya kwamba vita havinaga mwenyewe.
Mhm.
Kuna msemo wanasema Waswahili ya kwamba hata uwe mbabe vipi,
Mhm.
hata uwe mbabe vipi,
Eh.
hakunaga mbabe duniani.
Kwa nini?
Na mkate kwa chai au na ujanja.
Eh.
Mimi ni nani leo Mwakilembe?
Mhm.
Ningetamani sana sana Mwakilembe vita vingeisha jana.
Mm.
Ningetamani sana Mwakilembe mwaka jana ule mkataba wa amani ule wa mwezi wa 5 wangeusaini kati ya Urusi na Ukraine, wakamaliza tofauti zao, sababu wao ni ndugu, tena ndugu wa damu.
Mm. Mhm. Eh. Mhm.
Japo kauli ya mwisho ya Vladimir Putin juzi
Eh.
amesema Zelensky sio Myahudi.
Ni mnani?
Amesema Zelensky yule sio Myahudi, yule ni muhuni tu, sababu hamna Wayahudi wa michongo michongo kama Zelensky.
Eh. Mhm.
Amesema anashangaa sana kuona ushoga unafundishwa mpaka makanisani.
Eh.
Leo nimebahatika Mwakilembe kuongea na dadangu mmoja
Mhm.
kutoka huko Sweden.
Mm. Mhm.
Ameniambia kwamba unaweza ukaenda Jumapili kanisani huku Ulaya
Eh.
ukakuta anayefundisha neno la Mungu ni shoga.
Aise.
Amesema nyie huko hamfahamu kinachoendelea,
Eh.
lakini sisi huku tunaona kila kitu.
Ehe.
Unauliza kule Ulaya mnaga hili kanisa la Assemblies of God? Hakuna.
Ah, ah.
Hiyo ni Pentecostal? Hakuna.
Ehe.
Kule ukiona msalaba jua hiyo ni kanisa.
Ndio.
Sasa nakwambia ya kwamba ushoga umejichamaa vibaya mno.
Eh. Mhm.
Ushoga ni hatari huko, kwani umetapakaa Ulaya nzima.
Eh, eh.
Sasa ananiambia wakati mwingine unaweza kaenda kanisani,
Aha.
unajifanya wewe unampenda Mwenyezi Mungu, uende kanisani, unafika kanisani unashangaa anayehubiri neno la Mungu ni shoga. Unashangaa kwenye makanisa bendera za mashoga zimebandikwa.
Eh, eh.
Hiyo Mwakilembe ni Ulaya,
Aha.
lakini haya yote pia hata Afrika hatakuja tu.
Eh, eh.
Usio kashangaa siku moja kanisani anahubiri mtu ambaye ni shoga.
Ehe.
Ni mambo ya kawaida mno kwa upande wa Ulaya.
Kweli.
Sasa jamii imeshaharibika,
Eh.
ya jamii inaendelea kuharibika, lakini anayeharibu ni mwanadamu.
Ah, ah.
Sasa ndugu yetu, duniani uwanja wa vita, lakini ni amani, amani kama mbinguni, kama Snow Santiago, kwa maana kwamba amani iko mbinguni tu,
Mhm. Sasa
ila duniani wa
mbona nimesikia ndugu yako Marekani anasema hawa askari ambao wamekufa huko vitani ni Marekani.
nani huyo?
Anasema hawa askari waliokufa huko vitani ni sehemu ya vita tu. Yaani ameongea simple kama vile nguruwe tu walipelekwa kule kunini.
Mwakilembe, mbona unapenda sana kunikatisha?
Sasa nakukatisha. Haya, nimekuwa pole pole pole. Endelea.
Mbona unapenda kunikatisha? Kwa nini unapenda kunikatisha?
Haya, twende twende.
Kwani mimi si nilikuwa naelekea huko?
Haya, twende twende baba, nimekosa.
Sasa usinimalize, unasema Waswahili Mwakilembe.
Eh.
Unasema Waswahili hivi.
Eh.
Tafadhali bwana, tafadhali.
Ehe.
Usinichambe kabla sijamaliza kunya.
Oi. Tena. Mm.
Nini?
Ah, sawa, tuendelee, endelea. Ungetumia hata staha kidogo da.
Staa au nini? Yaani sio staa gani? Sina staa mimi.
Haya, basi tafsida wanasema ungetumia hata tafsida kidogo.
Wanasema Waswahili. Kwa sababu mimi ndo nimesema.
Haya, haya, sawa, Waswahili tumekubaliana nao.
Sasa usinichambe bwana,
Haya.
kabla sijamaliza.
Haya.
Sasa kwani wanajeshi ni wanyama?
Wanajeshi ni watu.
Amesemaje Marekani? Rudia tena, amesemaje?
Marekani amesema au wanajeshi waliokufa huko Ukraine huko, kwa sababu Putin si unaona ndani ya mwezi huu mmoja tunafikiri wanajeshi zaidi ya 9,000 ameua huko. Lakini sasa Marekani amesema hiyo ni sehemu tu ya vita, yaani hakijamsumbua Marekani, ni sehemu tu ya vita. Kwa hiyo watu waache kulialia, watu waache kusema sijui watu wanakufa na nini. Ndio kazi, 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 wala si mandazi.
Anayelialia ni nani?
Sasa si unajua watu huko wanalalamika, watu wanakufa, oh, Putin anaua watu sijui nini, hivyo.
Mwakilembe, Marekani vita kwake vina faida. Wanajeshi wanasema anasaini vita, sijui ni kweli kama sio kweli. Mwanajeshi akiwa vitani achukuliwe kama binadamu. Mwakilembe, fahamu hilo.
Ndio.
Mwanajeshi akiwa vitani achukuliwe kama binadamu. Mwakilembe, fahamu hilo. Kwa maana mwanajeshi akiwa vitani anaweza akafanya jambo lolote lile, anaweza akafanya, fahamu hilo. Ana tangu historia ya dunia ianze, vita vingi sana vimepigana hapa katikati, vingi sana, vingi sana. Na tangu historia ya dunia ianze, binadamu anaonekana anapenda vurugu sana.
Aha.
Kwani Mwakilembe, Marekani ameanza leo vita,
Hapana.
amepigana vita vingi sana, si ndio?
Ndio.
Amevamia mataifa mengi sana, si ndio? Alishawahi waomba hata msamaha
Hajawahi.
kwa kwamba jamani, leo tunaombeni samahani sana, wanajeshi wetu wameuawa. Sio kuomba.
Hapana, hajawahi.
Wanasema hivi, wale ni wazalendo.
Ehe.
Unanielewa? Wale ni nini? Ni wazalendo. Kwa unapoona kwamba wanajeshi wanakufa, yeye Marekani achukulii kama watu,
Ehe.
anawachukulia kama wazalendo.
Du.
Sio, unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wanaokufa huko nchini Ukraine, wale ni wazalendo,
Eh. Mm.
ni mashujaa wale.
Mm.
Kwa hiyo huwa mara nyingi Mwakilembe hawachukulii kama raia, wasema hawa ni mashujaa wetu.
Eh. Aha.
Swala kama wanakufa hilo nalifahamu wewe.
Eh.
Hata wazazi wao watapoozwa tu kwamba wale ni mashujaa wetu wamekufa.
Eh. Eh.
Watapewa hela kidogo, watapewa vishikwasi kidogo, wanahakikishiwa usalama kidogo na nini na nini.
Mhm. Mm.
Lakini mwanajeshi anapoingia vitani akifa, anaitwa yeye ni mzalendo wa kweli.
Mm. Mm.
Sasa inategemea pia Mwakilembe, kwa sababu wakati mwingine wafe ni wafe kwa sababu
Mhm. Mhm. Eh.
wasife ovyo ovyo tu,
Aha.
kwa sababu ukiangalia mwisho wa siku Iraki wamekufa wangapi? Wengi sana.
Eh. Eh.
Syria wamekufa wangapi? Wengi sana.
Mhm.
Afghanistan wamekufa wengi sana. So Marekani taifa la kishetani, hawachukuliwa wanajeshi kama watu, kama wanyama, kwa hata wakifa ni sawa.
Eh. Eh.
Wamesema hivi Marekani ya kwamba wanajeshi wote ambao wamekufa kipindi hiki cha juzi juzi, wamali wengi 7,000,
Mm. Eh.
wengi sana 7,000,
Mhm.
wengi wamekufa Zaporizhzhia.
Mm.
Wanajeshi wengi ambao wamefia Zaporizhzhia kwa hivi majuzi, hiyo ni sehemu ya vita.
Mm.
Hiyo ni sehemu ya nini? Ya vita. Kwa acha kulalamika kwamba wao wamekufa, ni sehemu ya vita Mwakilembe.
Du.
Kwa hiyo Mwakilembe, kwani wewe unataka kuwa mwanajeshi?
Mimi? Ah, we. Sasa kama unakufa afu naambiwa sehemu ya vita. Mimi nataka kuwa mwanajeshi wa jeshi la nchi yangu bwana. Mm.
Mwakilembe, Vladimir Putin ameshinda vita.
Okay.
Taarifa ambayo nazokupa mimi hapa ni kwamba ameshinda vita, kwa sababu tumeona mambo mengi sana tangu vita vianze.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
Tulianza na wasiwasi kidogo, lakini siku tumezidi kutokana na imani zaidi.
Ndio. Ndio.
Ataweza kweli?
Mhm.
Ataweza huyu bwana?
Eh.
Nikaanza mambo mimi jamaa wangu mimi akaniambia hapana.
Mm.
Kipindi Zelensky amesema kwamba nchi inavamiwa, aliunda sheria moja ya kijinga sana.
Eh.
Ilikuwa sio sheria, ni amri.
Kuwa?
Kipindi Ukraine inavamiwa, akasema wao sasa kila raia aingie vitani.
Eh.
Eh, eh.
Yaani kila kijana una nguvu na nani umeshika panga, ingia vitani kuitetea nchi yako.
Mhm.
Nimemkumbuka ndugu yangu mmoja aitwa Bob Sai, ni mwandishi huyu wa muda mrefu kidogo.
Eh.
Bob Sai akaniambia hapana, mimi nakwambia Mpoki, Urusi hatoboi.
Mhm. Eh.
Hauwezi kuwashinda raia.
Eh.
Raia ni wengi kuliko wanajeshi.
Eh.
Nikamwambia raia mara nyingi hawana uzoefu,
Ndio.
raia mara nyingi hawana utashi, raia mara nyingi hawajakaa kambini, raia mara nyingi mbinu za kivita haziruhusiwi, na raia haruhusiwi kuingia vitani.
Eh. Ehe. Mhm. Mhm.
Anayeruhusiwa kuingia vitani ni mwanajeshi ambaye ana mafunzo kamili.
Eh. Mhm.
Baadaye kidogo Mwakilembe, mfua vyuma Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki,
Mm. Mm. Mhm.
akasema kwamba raia wote, kama wewe ni raia,
Mm. Mm.
tunakuomba uondoke haraka sana, tunakuomba uondoke haraka sana.
Mhm. Ah, huko akawa anawatangazia huko Ukraine sasa.
Maving'ola vinapigwa, raia yeyote yule aondoke haraka sana,
Eh. Mhm.
hatutaki kuwa raia, ondokeni.
Yeah. Eh.
Wakajifanya wao na wanaingia ingia pale, walimu mpaka walimu jamani,
Mm. Kwa sasa walimu walikuwa wanatumia nini kupigana, chaki au?
Mwakilembe, mpaka walimu wote wameenda vitani, walimu jamani,
Ndio nauliza sasa, wao wakawa wanashika chaki ili wapigane.
tuna walimu wa shule ya msingi.
Aise.
Hali ikawa mbaya zaidi. Kwa hiyo
Eh.
wakaambia tokeni huko, wakawa waamini macho yao.
Mm.
Lakini baadaye tukasikia ukunga, wakaanza vita vya Urusi na Ukraine sio vita vya Syria,
Eh. Aha.
hawa ni watu wengine kabisa.
Eh.
Waliposikia kinapigwa wakakimbia nchi yao.
Eh.
Vita si mama.
Mhm.
Urusi akawekewa vikwazo akashinda, mifumo ikaenda ya ulinzi akashinda, wakaungana akashinda.
Eh. Mm.
Kwa Mwakilembe, Urusi ameshinda vita,
Mhm. Sawa sawa.
ameshinda vita na bado anaendelea kuwakomesha. Sasa hivi ni kuwanyoosha, ila vita ameshinda.
Mm. Okay.
Sasa hivi ni kuwanyoosha tu, ila vita amefanyaje?
Ameshinda.
Ameshinda Mwakilembe.
Eh.
Kwa hiyo Mwakilembe, Vladimir Putin aheshimiwe.
Ehe.
Lakini hata hivyo NATO na Umoja wa Ulaya wanajiandaa kivingine tena, wajiandaa kivingine tena, hawajachoka hata kidogo, wako tayari kuendelea kuisha, hawajachoka hata kidogo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ndio maana kauli ya Urusi ya Marekani kwamba wale ni sehemu ya vita ni kauli ya kisiasa hiyo.
Yeah.
Mwakilembe ni mwenye uchungu, ni mzazi,
Eh, ndio. Ehe.
wale wanajeshi wana familia, wana watoto.
Ehe, ndio.
Mwakilembe, sijajua ni kwa nini, lakini sijua ni kwa nini, lakini waende jeshini huko kuna kudanganyana sana.
Eh. Aha. Eh. Aha.
Waende jeshini huko hawapewi taarifa za kutosha kuhusu Urusi.
Eh, eh.
Ndio maana mmoja alikutwa, ndio maana wengine wakisikia makombora analia huko wanatelekeza mpaka vifaru, wanaacha vifaru nyuma, wanatangulia mbele.
Eh. Na
Kwa hiyo wanajeshi
vinakutwa vifaru vinaunguruma, maanake mtu amekimbia hapo kakiacha.
vinakuta vifaru vinaunguruma vyenyewe ngengengenge. Kwa hiyo ni kwamba hapo kuna mjinga mmoja ametoroka, sio kakimbia, katoroka.
Eh. Ehe.
Sasa atakimbilia wapi Mwakilembe?
Anajisalimisha roho yake.
Oho, Mwakilembe,
Mm.
kuna usalama huko?
Usalama upo, ila safari ya Buziku tu ndio hiyo sijaisikia sikia.
Abuziku naenda
Yeah.
Buziku kuandaa laana,
Laana kwa ajili ya nani?
kuandaa laana ya milele kwa viongozi wote ambao wameshiriki, ambao wamehusika kuhakikisha kwamba Mwafrika asifaidi rasilimali zake.
Eh. Mhm. Okay.
Kwa viongozi wote ambao wameshiriki kwa utapeli, kwa unyang'anyi, kwa unyonyaji, na kuhakikisha kwamba Mwafrika anaishi maisha ya shida.
Eh. Mhm. Mm.
Laana inakuja, naenda kuongea na wazee wa Buziku.
Mm. Mm.
Nadhani nilikugusia kidogo, laana yenyewe ni ipi?
Eh, uliniambia.
Basi mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Haya, na mimi ninakushukuru bwana.
Haya haya.
Haya.